Kwa hoja hizo ulizotoa. Nipate mtazamo wa sehemu ambayo Noah Kipkemboi amekita kambi pia vile vile katika jiji la Nairobi, tujue mambo yapoje yapoje maeneo hayo. Noah.
Asante sana Adia. Tuko katika barabara ya Kenyatta Avenue na ningependa kuelezea kuna sekta mbili muhimu. Kuna sekta inaitwa public sector na kuna sekta inaitwa private sector. Hizi sekta mbili ndio zinaendesha uchumi wa nchi, na hapa Kenyatta Avenue hizi sekta mbili ziko kando ya hii barabara. Tukiangalia the public sector, hapa ni Huduma Center. Mara nyingi tunakuja Huduma Center kupata zile kusaidiwa na huduma za serikali. Kama unataka kuapply kitambulisho kwa mfano, unakuja unasaidiwa hapa na wao wanakutoza pesa fulani. Hivyo ndio vile pia serikali pia inatengeneza pesa. Unakumbuka waziri wa Public Works jana alisema kwamba watu inafaa wakuje kazi, wale ambao wame public service rather, watu wakuje kazini, kuna holiday na hilo jambo bila shaka leo hata nikikuja maeneo ya town huku niliuliza mapolisi ambao walikuwa kwenye roadblocks, nikawauliza mmekubalia wale wafanyikazi wa serikali kuingia, kwa sababu walikuwa wamepewa ruhusa jana kwamba wasikose kazi. Wakaniambia, oh, umeona mtu akiingia town. Sasa ukiangalia hapo Huduma Center imefungwa, kuna chochote hapa. Na waziri yule wa public service pia alikuwa amesema kwamba iwapo wafanyikazi hawatatokea kazi itakuwa shida kubwa kwao kabisa. Watapewa zile letters zenye zinaitwa show cause letters. So vile tunaona ni kama serikali mzima itapata show cause letter tukienda na hii namna, lakini Huduma Center kwa upande wa public service imefungwa. Now nataka tuende upande mwingine wa barabara wa Kenyatta Avenue, na hii upande tunaona kuna benki pale, KCB Bank. Hiyo ni benki mojawapo yenye ina reflect ile sekta inayo tunaita private sector, na benki ni mojawapo ya economic, kwa sababu hao wanapitisha pesa, wanahakikisha kwamba pesa inapeanwa kupitia loans, wanachukua pesa kupitia deposits, na hapo wamefunga. Iwapo uliangalia barua pepe yako pia uliweza kupata ile email benki zetu walituandikia kwamba branches zetu zitakuwa zimefungwa siku ya kesho. Sasa hivyo ndio vile tuliona. So tunaona hiyo upande pia ni kama private sector pia imetulia kibiashara, hakuna. Upande mwingine wa private sector ni hali ya mafuta, kwa sababu watu lazima watembee, magari zetu zinahitaji mafuta. Pia ukiangalia ukulima tunahitaji mafuta kwa sababu inatumika sana. Hiyo ni petrol station ya Shell. Hakuna gari imewekwa mafuta hapa leo. Kwa wakati yenyewe tumesimama hapa kwa saa moja iliyopita, hakuna gari yote imewekwa mafuta. Inamaanisha hiyo ni mafuta imebaki hapo haijanunuliwa. Ni sekta ambayo imeathirika sana. Lakini tukienda ukiangalia uchumi ya Kenya inakontroliwa na biashara ndogo ndogo zinaitwa MSMEs, okay? Hizo ndo zina dominate biashara zetu, 80% ya biashara. Ukiangalia biashara kama hiyo White Rose Dry Cleaners, hiyo ni biashara ndogo, hiyo ni biashara ya mtu mdogo, lakini leo kwa sababu ya suala hili pia wamefunga, na hiyo ni pesa hawapati. Sasa tukiangalia mambo ya uchumi na bila shaka maandamano, biashara imetulia kabisa, hakuna chochote kinafanyika hapa CBD tukiwa katika barabara ya Kenyatta Avenue, na jinsi unavyoona pia town haina watu wengi, ni watu tu wametulia. Wanaitwa guards ndo wanachunga zile buildings kama pale Equity Bank wako na guards wao, hapo Huduma Center pia wako na guards wao kuhakikisha kwamba majengo yao yako sawa. Hadi ya hivi ndio vile mambo yapo hapa chini.
At least sasa jua imetoka. Asubuhi kulikuwa na baridi sana, lakini jua imetoka kidogo. Unajua vitamin D inaingia kidogo, hata tukiangalia jinsi mambo itaendelea. Kwako Hadia.
Noah. Naam, asante sana Noah Kipkemboi, endelea kuota jua pale katikati ya jiji ukiendelea kutujuza yanayojiri pale siku ya leo ambapo maadhimisho ya siku ya Saba Saba.